Mambo vipi huku, bado mambo yanaendelea, bado mambo ni moto kwelikweli baina ya hawa warembo wawili, huku Lulu ameblock Wema Sepetu. Leo ni headline za star wa Bongo Movie Lulu kumpiga block nzito Wema Sepetu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii ni kutokana na interview ile ambayo Wema Sepetu ameitumia kumdhalilisha na kumkandamiza Lulu kupitia issue ya kifo cha marehemu Kanumba. Watu mbalimbali wamekuja na comment. Kuna mtu mmoja amecomment hivi: tulioangalia interview nzima tunaelewa ni mama ndo aliyeanzisha, na nukuu, na imani mtoto wangu hakufa kwa mapenzi ya Mungu. Ndo Wema akauliza, kwa nini unasema hivyo? Ndo mama akaanza kufunguka, ila all in all Wema Sepetu wamsamee na watusamee sana jamani. Elizabeth Michael na Wema Sepetu tunawapenda sana jamani, waacheni na maneno yasiyo na maana. Sisi viumbe wa Insta, Mungu awarudishe tena kama zamani. Kuna people watachukulia hili kwa kuwagombanisha cause hawapendi mlivyokuwa mnapendana. Akamalizia na emoji vya kopa kopa chini. Hayo ni maneno ya mdau mmoja akiwataka Wema Sepetu pamoja na Elizabeth Michael wasameheane, maana sasa washatiana block, mambo yanaonekana kuwa sio mazuri baina yao. Inaonyesha wazi Lulu amekasirika mno, lakini ana haki akasirike, maana mambo hayo yalikwisha pita na alishakwisha tumikia kifungo chake mpaka akapata msamaha. Lakini Wema yeye alichokosea kuuliza maswali ambayo swala lilishapita na anajua kisa nzima cha tukio hilo, kwa nini aulize? Watu wakaja kukomenti na kusema bwana maswali ndo yashaulizwa na majibu yake ndo yale. Kama unaona hujaridhika, pelekeni kesi mahakamani. Tusisumbuane akili kila wakati, wilongu wilongu sijui nini, hatutaki. Mnatakaje? Wema awe malaika au acheni kumsumbua? Mwingine akakomenti kuwa kwani kipindi si huwa kinaeditiwa? Kwa nini hayo mambo hayakukatwa ili kukimaliza hiki kipindi salama? Kumuumiza tu mwingine hapo. Hapo ndipo alipoyumba. Alitakiwa kipindi cha season 2 kieditiwe kwa maumivu ya mtu mwingine. Hiyo haijakaa sawa. Mwingine akakomenti kuwa kwanza, kabla ya kurushwa kipindi mtandaoni ni lazima kasoro ambazo zingezua mgogoro na maneno ambayo maswali yake yangeleta utata. Tatizo the way Wema alivyokuwa anauliza, kama alikazia sana, mimi sijapenda walai. Inauma sana kutoneshwa kidonda ambacho inawezekana mpaka muda huu dada yetu inawezekana bado hajapona. Cha msingi Wema ajirudi na aende kumuomba msamaha cause hataumwa. Jirudie mama, kila kitu kitakuwa kama mwanzo. Mwingine akasema kuwa hapo si hakuna point, ni pointless, sababu sidhani kama Wema angelivumilia ili neno la huyu bibi mzima ambaye amesema moja kwa moja kuwa mwenzake ndiye muuaji. Mwingine akasema hapo ni pointless, yule mama hakutaka kuliongelea zaidi hilo swala, basi Wema alimsukumia afunguke tu. Wema ni mnafiki sana, ndio maana. Mwingine akasema kuwa wewe ndio unaongea pointless, hakuna lolote. Mwingine akasema mwanae kachukuliwa na Freemason huko, wasimsingizie wa watu. Jamani, haya ni maneno ya watu, komenti za watu, sio maneno yangu. Watu wamekomenti sana kutokana na hili. Mwingine akasema ni kweli kabisa. Tena alimuuliza unajiamini vipi kusema hivyo? Pengine hata wakati wanaandaa hakupanga kuongea hivyo, ila mama kalisimamia hilo mwenyewe. Mwingine akasema huyu Wema sio mzima, mnafiki mkubwa. Mdogo wangu kaa utulie, asikuchanganye. Kosa la kusema unaanza unafiki wake tena. Mdogo wangu kaambia naye hafai kabisa, kaa mbali naye. Kama kwenye sanaa ukushiba kwenye kijiko ndio utashiba.
Maneno ni makali sana. Mwingine akasema ni pointless tu, maana kipindi hakikuwa live, walikuwa na wasaa mzuri wa kuedit baadhi ya vitu vilivyoweza kumuumiza baadhi ya watu kwa namna moja ama nyingine. Naomba nimalize na kusema kwamba Wema hajafanya vizuri, amuombe msamaha Lulu. Jamani, watu wengi wamemtaka Wema Sepetu amuombe msamaha Lulu ili maisha yaendelee kama zamani. Kama kweli Wema Sepetu amekosea, basi ni vyema akaomba msamaha, maana kikweli amemuumiza mwenzake kwa namna moja ama nyingine. Komenti za watu wengi zinamtaka Wema Sepetu akiri kuwa amekosea na amtake radhi mwenzake ambaye ni Lulu. Kwa sasa naona anapitia katika mazingira magumu, sipati picha sasa hivi Lulu yuko katika hali gani kutokana na kitu ambacho alikifanya ni kikubwa na kwa muda mrefu, na alishatumikia adhabu yake, lakini Wema yeye amemtonesha tena kidonda. Kwa kweli Wema amemkosea kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka tu hii ni Rao Media, tutakuletea mambo yote ambayo yanaendelea. Mimi ni Jacqueline Komba, kwa heri.